Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Joina Nzali, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini manispaa ya Ubungo. Kwanza napenda niwashukuru kwa kufika, lakini niwakaribishe sana kwenye shughuli yetu maalum kwenye kituo chetu cha mabasi cha Magufuli. Ndugu wanahabari, leo nimeomba tukutane hapa ili tuweze kuelezana mambo muhimu yanayoendelea katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, hususan kwenye kituo chetu cha mabasi cha Magufuli. Mtakumbuka kumekuwa na taarifa mbalimbali za changamoto ya foleni katika kituo chetu cha mabasi cha Magufuli, ambazo zimetokana na kasoro za ukatishaji wa tiketi, kwamba wasafiri wakija asubuhi wanapata changamoto. Moja ya changamoto ni foleni kubwa wakati watu wanataka kuingia kwenye mabasi. Hili kwa kiwango kikubwa sana limesababishwa na mfumo ambao ulikuwepo wa ukatishaji wa tiketi wa watu kuingia kwenye kituo. Kwa kuliona hilo, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo imekuja na mfumo mpya ambao utarahisisha ukataji wa tiketi. Uongozi, ili kukabiliana na hilo, uongozi wa Manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na Kituo cha Taifa cha Kutunza Kumbukumbu Mtandaoni, yani National Internet Data Center, imeweka mfumo wa kielektroniki wa kukata na kudhibiti tiketi kwa kutumia mageti ya kisasa. Tukitoka hapo nje tunaweza tukayaona. Mfumo huu unaojulikana kama N-Card umeanza leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023. Mfumo huu tunaamini utaleta mafanikio makubwa. Mojawapo itakuwa ni kuboresha huduma kwa wasafiri wetu, ambapo itapunguza ile changamoto ya usafiri ya foleni, kwamba watu wataingia kwenye mageti na kupata usafiri kwa urahisi zaidi, tofauti na mfumo wa zamani ambao mtu akitaka kuingia ndani ya kituo ilikuwa ni lazima akutane na mtendaji wetu ambao anatumika kukata tiketi. Sawa, kukata tiketi. Kwa hiyo kitendo kile kilikuwa kinachukua muda mrefu. Kwa hiyo lengo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunarahisisha utoaji wa huduma kwa wasafiri. Tunataka mtu akifika hapa ndani ya sekunde chache ameshaingia ndani ya kituo. Aidha pia pamoja na kurahisisha watu kuingia ndani ya kituo, pia mfumo huu tunategemea utaboresha ukusanyaji wa mapato, kwa maana hakutakuwa na upotevu tena. Mtu atakuwa anatumia kadi yake, analipa, anachanja na ingia ndani. Hakuna ile matumizi ya fedha mbichi kwamba mtu anapokea pesa ndio anatoa tiketi. Tunakumbuka tumekuwa na hiyo shida kwamba mtu anakuja anakata tiketi, lakini tiketi ile hapewi na ndani anaingia. Kimahesabu fedha ile mtu anaweza tunaweza tusiipate, yani serikali inaweza isiipate akachukua yule mkusanyaji. Kwa hiyo hilo pia limesaidia katika kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Lakini pia imetufanya serikali sasa tunafanya kazi kidigitali. Wananchi wanapata huduma kirahisi, lakini tunaenda na mfumo wa kidigiti.
Kwa majina naitwa Isihaka Waziri, ni meneja wa kituo cha mabasi cha Magufuli. Kupitia mfumo huu tulianza na mfumo wa mageti kwanza, ambao kimsingi kwa sasa uko tayari na ndio ambao tunatarajia tumeanza kutumia leo. Lakini baada ya mfumo huo tunatarajia kuanza mfumo wa mageti kwa maana ya magari, kuhakikisha kwamba kila gari inayopita getini maana yake kuna geti la electronic kwa maana ya kujua kwamba gari limeingia muda gani, limekaa muda gani na anapaswa kulipa kiasi gani. Kwa hiyo tulianza na mfumo wa kuingia kwanza ndani ya kituo. Kwa hiyo tunafuata kwenda kwenye mfumo wa mageti, lakini pia baadaye tutaona namna gani tunaboresha kwenye eneo la vyoo. Kwa hiyo huu mradi ni mradi wa awamu kwa sababu pia unachukua fedha nyingi, kwa hiyo ndio maana tumeanza na mfumo huo ili kadri tunavyozidi kuendelea na kukusanya mapato, basi tuendelee kuhakikisha kwamba kila eneo limefungwa mfumo na mapato ya serikali yanadhibitiwa.
Endelee. Kwa majina naitwa Edwin Adolf, ni mhandisi kutoka NCAD. Kujibu swali lako kwenye upatikanaji wa mfumo, kimfumo tumejipanga vizuri kwamba mifumo ina redundancy. Redundancy inamaanisha inasaidiana, kwamba mara nyingi kinachotokea mfumo usipatikane kuna sababu naweza nikasema tatu.
Mfumo wenyewe au network au umeme ndio vitu ambavyo vinaosababisha mfumo uwepo na uweze kufanya kazi. Kwa tulivyojipanga ni kwamba tuna redundancy, tuna umeme wa TANESCO, tuna umeme backup za UPS kwa ajili kama TANESCO hamna basi UPS itatumika. Pia tuna generator. Kwa hiyo kwenye changamoto kuhusu swala la umeme itakuwa tumelisort out hapo. Tukirudi kwenye upande wa network, tuna network ipo ya fiber, lakini pia mageti yana line za simu, unaweza ukatumia line za simu, lakini pia bado unaweza ukatumia wifi. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani kwenye upande wa network na penyewe tuna redundancy ya kutosha zinasaidiana. Na mfumo wenyewe kama mfumo, tuna mfumo ambao utakuwa una operate locally hapa hapa kwenye server room za hapa hapa kituoni, lakini pia una operate na Central Data Center ambayo ni National Data Center kule.